Gerson Milala, huyu kaka Milala alicheza timu za Kenya, mwisho akaja kumalizia Prisoners Sports Club ya Dar es Salaam. Sasa hivi takribani kama mimi na miaka 54, huyu atakuwa anaitafuta 60 sasa hivi. Kakangu Gerson Milala huyu hapa kwanza. Kakangu wa pili Shabani Katwila, captain timu ya taifa miaka hiyo. Huyu kaka Shabani Katwila amecheza Dar es Salaam Young Africa, timu ya taifa Tanzania, Mwadui Fazal Sozi, Pamba FC. Huyu mwenyekiti wetu Fazal Sozi alizungumza hapa mwanzo, ni mwenye Seba Mwenda Maka. Kwa wale watu mnapenda penda rangi zenu nyekundu nyekundu sana, samahani nimesema rangi zenu maana unaweza kusema mimi Yanga. Hapana. Rangi zenu hizi. Huyu hapa Sebastian Mwenda Maka kacheza Simba Sports Club. Kaka Seba ndo katibu wa hii jumuiya yetu ya maveteran. Kaka Seba. Anayefuata National Team Players wa zamani, amecheza Yanga, amecheza Pan Africa, amecheza timu ya taifa, Mohamed Mkweche. Mohamed Mkweche. Angalia ni jinsi gani hao watu wa mpira wanavyothamini bado mpira. Anayefuata Mwakatika, Isaac Mwakatika amecheza Dar es Salaam Young Africa. Mwakatika amecheza Prisoners Sports Club ya Dar es Salaam. Mwakatika amecheza Professional Rayon Sports ya Burundi miaka hiyo. Kaka Mwakatika huyu hapa, kaka Mwakatika, Isaac Mwakatika. Hawa wote hii national team unaona nyinyi wamecheza hivi viwanja vyenu vya tabu tabu wamecheza. So huyu bwana Atanas Michael, Atanas Michael Madidi Belanovu alikuwa anasubiria katika box pale, mimi tayari nishapiga piga ngwala na kina Abdalla Boli, kina Makalebela, nikiingiza ndani inamkuta Atanas Michael. Anaitengeneza vizuri katika kifua, anatafuta aliyochungua kaka wapi, tunaweka sehemu mbaya, wale Pamba wanakimbilia kulala majumbani kwao, sisi tunachukua ushindi tunarudi Dar es Salaam. Huyu bwana Atanas Michael.
Michezo ndio kwanza inatujenga afya. Hata sisi hapa mnayotuona hapa, bila michezo tusingekuwa hapa. Michezo imetusaidia kujulikana, michezo imesaidia afya zetu, michezo imesaidia ajira. Pia michezo si uadui, michezo imesaidia kufanya undugu. Mkristo au mimi mpagani, wote sisi tunashangilia kitu kimoja. Sasa hichi ndio kitu ambacho sisi tumekifanya, na sisi tunataka na nyinyi muige hichi kitu. Naombeni nafasi mnazozipata katika michezo msizichezee. Sisi tulikuwa tunacheza, lakini mchezo wetu wa mpira ulikuwa unatusaidia kupata ajira tu, lakini hauwezi kupata hela kama hatukupata hela kama nyinyi mnavyopata sasa hivi. Kwa hiyo nawahusia kwamba mjitahidi kwa hali na mali, mkipata hicho mnachopata mkitumie kwa makini na kwa kusaidia katika maisha yenu, kwa sababu mpira unakwenda, inafika muda wake ukishaisha, hata wale wanaokushangilia hawataki kukuona wala hawataki kukusikia. Lakini ukishajitengenezea maisha, hata sisi hapa unaona bado wanapendeza, wanadai hata siku moja moja, kama alivyosema ndugu yangu hapa kwamba baadaye tutakuja kucheza na sisi, na sisi tunajiandaa. Hata tukicheza dakika 10 10, 20 20, unasema da, hapa palikuwa pana kitu. Kwa hiyo na nyinyi mtajifunzia hapo.
Kwa vijana na waasa, hamna kitu kinaingiza pesa kama mpira. Watu 22, watu 60,000, unaenda kuangalia watu 22 tu. Nani hata dansi inaweza hiyo? Watu 22, watu 60,000 wanaangalia watu 22. Kwa hiyo mchezo wa mpira wa mguu unakwenda na umri, unathaminika tu pale unapotumiwa. Ukishakuwa haufai, haufai kweli. Ukiumwa mna msaada, tunazikana tuko wenyewe. Nchi tuishaipa sifa sana, lakini bado hatuthaminiwi. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu ni sikivu, itatusikia sasa hivi, kwa sababu kama watu wote hapo umeona watu wamecheza timu ya taifa, hata ukienda pale TFF pale hawajulikani. Hata kwenye vilabu ukifika pale mimi Katwila hakujui, unakuwa wewe bwege. Kwa hiyo naombeni sana tuwe na kitu kimoja. Karibuni kwenye umoja wetu. Umoja wetu unaokufa na kuzikana, na tutakuwa washauri wakubwa sana katika masuala ya mpira katika nchi.
Shukrani zangu za dhati kabisa Kwa kuhudhuria na kuja kutusapoti. Naomba tuungane kwa pamoja, huu kama ni mwanzo tu, tuzidi kushikamana kwa sababu timu yetu hii ya Manispaa ya Kinondoni ni timu ambayo ni changa, lakini inaleta hamasa kubwa katika wilaya yetu, na nyinyi ndio wadau. Sisi tumeanza kujitokeza kwa kuweza kuisapoti. Tupo ndani ya KMC, lakini tulikuwa tunaomba na nyinyi mlioko nje ya KMC tuwe kwa pamoja, tushirikiane kwa pamoja kuweza kuihamasisha timu yetu tupate ushindi